Hata kama ile Yanga ingekuwa inafundishwa na Ancelotti wa Liverpool, lakini bado ingeendelea kuwa na matokeo mabaya.
Kwani Yanga wana shida gani?
Shida kubwa ya Yanga iko kwenye sehemu tatu. Cha kwanza kabisa, Yanga wanakuwa wazito wa kutengeneza nafasi. Cha pili, hata kama Yanga wanapotengeneza hizo nafasi tatu ambazo wanazitengeneza, lakini inakuwa ngumu sana kuweza kufunga, kwa maana ya kwamba wanashindwa kuzitumia zile nafasi zao. Lakini shida ya tatu, Yanga inafikika kwa urahisi sana. Huu mchezo ambao umepita, wapinzani walifika mara nyingi sana kwenye goli lao. Yanga washukuru ya kwamba wana golikipa ambaye ni mzuri. Unajua mechi iliyopita alifanya saves kama tatu hivi za maana
Na jana akajifunga juzi.
ambazo zenyewe pengine zilipaswa kuwa magoli. Kwa namna ambavyo hivi Yanga wanacheza, unajua mimi inanifikirisha sana, na hivi ambavyo wanacheza, ipo siku watakutana na mpinzani ambaye yuko bora na kila ambapo anapata nafasi atakuwa anaitumia vizuri. Lakini ipo siku ambayo wataamka wakamkuta Djigui Diarra hayuko vizuri kiwanjani. Mimi ninachokiona, hii Yanga ipo siku itakuja ifungwe goli 5 kama ambavyo walikuwa wanawafunga wenzao msimu uliopita, kwa namna ambavyo hii performance yao wanafanya kabisa. Tena
Umejipanga leo?
ukiangalia angalia ule mchezo uliopita, ujue wapinzani walipata nafasi nyingi wakazipoteza, wakapata nafasi nyingi Djigui Diarra akacheza, lakini yale magoli waliofunga kama wangekuwa clear, walikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya yale magoli mawili ambayo walishinda juzi.
Isa nikuuliza, labda pengine sisi watazamaji, mashabiki, wanachama tuna matarajio makubwa sana kwa Yanga ambayo pengine wao hata mentality hawajaandaliwa kuwa fit namna vile ambavyo sisi tunatarajia.
Inawezekana of course, lakini sidhani kama ni hivyo, na inawezekana lolote linaweza kuwepo katika hayo, lakini mimi ninavyoiangalia, unajua mchezo muhimu zaidi kwa Yanga ni huu wa TP Mazembe, hasa kule ugenini, kuhakikisha kwamba wanapata alama. Kwa hii performance ambayo Yanga wanaionyesha, ni ngumu sana kuweza kupata hizo alama mbele ya TP Mazembe, na kama wataendelea kwa hii performance, mimi nilikuwa naamini ya kwamba Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wenye class kubwa sana kiwanjani, na nilikuwa naamini ya kwamba watabadilika mapema sana na kuja na performance bora wakianzia kwenye ule mchezo dhidi ya MC Alger. Lakini kwa jinsi hivi ambavyo wanacheza, robo finali Yanga wataisikia kwenye bomba tu, otherwise wabadilike mapema sana. Kupata alama 6 mbele ya TP Mazembe na kupata alama 3 mbele ya MC Alger nyumbani na walau alama 1 mbele ya Omdurman katika mchezo ambao wanacheza ugenini ni ngumu sana, na ukiwapigia hesabu sasa hivi wanapaswa wasipoteze mchezo yoyote katika ile michezo minne ambayo imebakia. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Yanga ana kibarua kizito sana kuhakikisha kwamba anakwenda kwenye hatua ya robo finali.
Yanga na kibarua kizito kuhakikisha kwamba anakwenda kwenye hatua ya robo finali.
Hata chumbani vipo hadharani ujue.
Hebu rudia tena.
Kama kweli kocha ni mbovu, tutajionea, tumpe muda Sead Ramovic.
Kwa hiyo wewe huna lawama na kocha.
Mimi nataka sasa Lema.
Mi simlaumu mwalimu kwa sababu gani? Umesikia wenzetu, mimi nilikuwa nafuatilia interview moja ya nani, ya Ruben Amorim kabla ya alipopewa Manchester United. Kitu cha kwanza walimpitisha kwenye mikanda ya video ambayo inaonyesha mechi za nyuma za Manchester United chache, ili mradi apate kujua wasifu wa wachezaji wake wote kipindi anaelekea kuwatumia. Kwa hiyo anajua kabisa Nashon huyu ni perfect akicheza eneo hili. Okay, kwenye muundo wangu mimi nitamtumia vipi Nashon? Ushanielewa? Ramovic anamfahamu vizuri Chama. Ndo kwanza amefika kwenye timu. Ramovic anamfahamu vizuri Aziz Ki. Anajaribu kutengeneza kitu ambacho yeye anakiamini ni sahihi. Ushanielewa? Kukosea kupo, ni mechi ya tatu. Kama ataenda na mfululizo wa mechi 10, 15 ndani ya miezi mitatu, hatuoni mabadiliko yoyote, ndo mimi nitakuwa na nafasi ya kumlaumu. Kaenda kwenye mechi ngumu kama ile pale.
Kwani Gamondi amefukuzwa kwa kupoteza michezo mingapi?
Ngoja cha kuongezea hapo kwenye issue ya kocha. Pia kocha ameikuta timu ikiwa kwenye wakati mbaya. Yaani lazima tukubali. Sawa, kocha amefika, timu tayari imepoteza michezo miwili back to back.
Back to back.
Yes.
Timu ambayo viwango vya wachezaji wake vimeshuka. Sawa? Timu ambayo imeandamwa na majeraha kwa wachezaji wake muhimu.
Twende taratibu.
Aucho, ngoja kwanza.
Nasho.
Aucho, sawa? Yao Yao Kouassi, Otola.
Boka usimhesabie kwa sababu last season ya kuwepo.
Sawa. Ngoja kwanza, si tunaongelea this season.
Unakuja kuzungumza.
Switch, hebu mwekee kwanza Isa kwanza, waliko na mshindi.
Halo? Halo?
Wao focus yao ni kwenye mchezo unaofuata. Mimi bado sijui, lakini si sababu sio mchambuzi, nitauliza nyewe wachambuzi. Pengine una focus na mchezo unaofuata bila kuangalia wapi ambapo makosa yaliyokuwepo katika michezo iliyopita ili uweze kujipanga vizuri, kwa sababu ukifocus ina maana kuna mawili, uende ukapate alama zote tatu upate moja, au sio? Lakini sijui, mtanisaidia nyinyi.
Ni sawa kusema tuna focus mchezo unaofuata, ama pengine mwalimu na kwenda kuangalia mapungufu yalikuwa wapi ili aweze kufanyiwa kazi? Nani yuko tayari kuanza? Usiogope Nation.
Da, hiyo linki ilivyotupwa.
Jiandae tu baadaye.
Unajua kitendo cha kusema wana focus na mchezo unaofuata, manake wanajaribu kusahau yale ambayo yametokea nyuma. Unajua jana Yanga juzi Jumamosi Yanga walikuwa wanatimiza michezo mitano. Katika michezo yao mitano ya hivi karibuni wamefungwa michezo minne, wameshinda mchezo mmoja pekee wa ligi. Kwa hiyo hawako katika wakati mzuri kama timu. Kwa hiyo wanavyosema wanataka wa focus na mechi inayofuata dhidi ya TP Mazembe, cha kwanza ni kwa sababu ndo mechi ambayo iko mbele yao, lakini wanajiandaa na timu ambayo wanajua ina uwezo mkubwa na imeperform vizuri katika kundi. Ukiangalia mechi yao ya kwanza wametoka sare bao ya bila kufungana dhidi ya MC Alger, na mechi ya pili wamefungwa mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini walikuwa na performance nzuri, na kwa performance walioionyesha ni wazi kabisa kwamba imewaogopesha Yanga. Wanaamini mechi ya Kongo haitokuwa rahisi, itakuwa ngumu kwa performance ya TP Mazembe, na Mazembe tayari ana alama moja ukiwalinganisha na Yanga ambao hawana alama. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba wana focus na mechi ijayo ni kwenye maandalizi. Kwenye maandalizi ndio kutakuwa na vitu vyote, kuangalia ubora wa Mazembe uko wapi, mapungufu ya Mazembe yako wapi, ubora wa Yanga uko wapi na mapungufu ya Yanga yako wapi, wafanye nini ili waweze kupata matokeo mbele ya TP Mazembe. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba wana focus na mechi ijayo dhidi ya Mazembe inawaondolea ile hali ya kushindwa ambayo wako nayo sasa hivi, na inawapa muda wa maandalizi huku wakiwa wamesahau nini ambacho nyuma kimewapata. Kwa hiyo naamini ni kauli nzuri kwamba kufocus na Mazembe inawafanya wao wasahau nini nyuma ambacho kimetokea na kupambania cha mbele ambacho kinatakiwa kufanyika.
Na Ali, kwa upande wako, maneno ambayo amezungumza Ally Kamwe kuhusiana na kufocus kwa mchezo unaofuata, pengine huku mchezo uliotoka kuchezwa haukuwa na madhara yoyote mpaka tukaufocus ule ambao unafuata.
Yes. Mara zote kwenye football huwa tuende. Na moja kati ya wachezaji ambaye alikuwa man of the match kwenye ule mchezo alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas pamoja na wakina Ibrahim Ahmad Bacca, wakina Dickson Job.
Yes.
Kwenye FotMob ile app ya kuangazia matokeo, mchezaji ambaye alikuwa na rate kubwa alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas, alikuwa na rate ya 8.3. Then Dickson Job alikuwa na rate ya 7.1 pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca alikuwa na 7.2.
Ibrahim Abdurabaka.
Hao ndio wachezaji ambao walikuwa na performance bora kwenye ule mchezo. Unakuja kwenye mchezo dhidi ya Guinea ambao walicheza tarehe 19. Wachezaji ambao alikuwa na rate kubwa alikuwa ni Simon Msuva, nadhani wakina Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Mudathir Yahya, bila kumsahau Dickson Job. Kwenye eneo lao la ulinzi walifanya vizuri. Lakini hao wachezaji siku chache hapo walikuwa wametoka kucheza mchezo dhidi ya Tabora United, Young Africans, Mudathir Yahya basi yupo, bado Yanga walikuwa wamecheza vibaya sana. Kwa hiyo unakaa unajiuliza hawa wachezaji kwa nini walikuwa Young Africans hawaperform vizuri? Lakini hawa wachezaji wakiwa timu ya taifa ndio tunasema kwamba wanacheza vizuri. Moja kati ya sifa ambazo tulikuwa tunazipa kwenye mchezo dhidi ya Guinea ni namna gani ambavyo safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga, safu ya ulinzi wa timu ya taifa ilivyoweza kudeal na Serhou Guirassy ambaye anacheza kwenye moja ya vilabu vikubwa duniani Borussia Dortmund, walivyoweza kumzuia kushindwa kupiga shot on target. Sio tu kufunga, kushindwa kupiga shot on target. Leo hii unakuja kuangalia Ibrahim Abdullah Bacca, unakwenda kumwangalia Dickson Job, namna magoli ambayo wana concede kwenye vilabu vyao yanaleta maswali mengi sana kwa namna ya kwamba ubora wao umepungua kwa kiasi kikubwa sana, wakati hizi mechi zimechezwa Novemba 19, leo hii tuko Disemba, tuko mechi ya juzi wamecheza Disemba 6.
Lakini Ali, ndio Ali, ukiangalia muunganiko wa kwenye timu ya taifa haufanani na muunganiko wa vilabu vyao.
Naam. Lakini yes.
Wana top class players kwenye vilabu ukilinganisha na wachezaji wa timu ya taifa.
Ndo ninachozungumza kwa maana ya kwamba kwenye timu ya taifa walicheza vizuri sana hawa wachezaji. Wamerejea kwenye club, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto ndio ambao walikuwa wanacheza.
Jana Jobu hakucheza.
Naam.
Jobu jana juzi hakucheza.
Jana hakucheza, lakini ninachozungumza kwenye hii michezo miwili ya ambayo Yanga wamecheza, kwa maana ya kwamba dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao Dickson Job alicheza, pamoja na mchezo wa jana ambao Bakari Nondo Mwamnyeto alipata nafasi ya kucheza. Hawa ndio safu ya ulinzi ambayo ilitufanya timu yetu ya taifa tupate clean sheet 3 kwenye Kwenye kufuzu, kwenye michezo sita ambayo tulicheza, tulipata clean sheet tatu, kwa maana clean sheet mbili dhidi ya Ethiopia, clean sheet moja dhidi ya Guinea. Tukawa tumefungwa mabao manne tu. Nyuma ya timu ambayo ilikuwa imefungwa mabao machache ilikuwa ni DR Congo, ambao wao walikuwa wamefungwa mabao matatu, sisi tumefungwa mabao manne. Lakini leo hii ukiangalia Young Africans jinsi ambavyo wana concede mabao, rejea kwenye game dhidi ya Azam, nenda kaangalia game dhidi ya Tabora, nenda kaangalia magoli ambayo ameconcede dhidi ya Al Hilal Omdurman, dhidi ya MC Alger, ni magoli ambayo yanatia hofu sana kwa uongozi pamoja na benchi la ufundi la club ya Young Africa. Ni namna gani hao wachezaji unaweza kuja kurejesha ubora wao. Even pia hata ule golikipa wao, goli ambayo amefungwa goli la pili pia ni goli ambayo unaona pia ni makosa ambayo alikuwa ameyafanya Djigui Diarra.
Maana yake ni
Lakini wewe Djigui Diarra akiwa na mali ni miongoni mwa magolikipa ambao anafanya kazi nzuri sana na anamweka bench golikipa ambaye anacheza ligi ya Ufaransa. Lakini wakija kwenye club level performance yao inakuwa mbovu, na hapa ndipo maswali ambapo yanakuja. Yes, TP Englebert Mazembe ameshuka, Young Africans wanaweza kupata hizo alama 6, lakini je, kwa hii Yanga ambayo tumeiona kwenye hii michezo mitatu waliocheza, ndipo maswali ambapo yanazidi kuwa mengi. Hii performance ya Yanga kiukweli, kama hawatabadilika kwenye hii michezo miwili, ni ngumu sana kuweza kupata angalau alama 2 kwenye hiyo michezo yote miwili.